Hello, habari za saizi, ni siku nyingine nzuri sana tunakutana hapa FahamuPlus Channel. Jina langu ni Beatrice Kenneth na leo tunaenda kuongelea mambo 7 unaweza kufanya muda wa mapumziko, muda mwingine tunapenda kuita free time. Okay, jambo la kwanza tunaweza kufanya ni kusoma vitabu. Vitabu vina mengi sana ya kutuelimisha. Kwa hiyo ukipata free time, dakika 5, dakika 10, chukua kitabu chochote kile. Wewe ni mfanya biashara, chukua kitabu cha uwekezaji, kitabu cha miradi, soma, jaribu kupata knowledge ile iliyo katika vitabu. Wewe ni mtoto mdogo, umepata ni kijana labda uko shuleni, umepewa assignment, muda wako wa free time, chukua kitabu chochote, jaribu kufuatilia yale ambayo yamefundishwa darasani. Usipate free time ukaenda tu kupumzika tu. Chukua kitabu chochote kile, soma, cha hadithi, cha nyimbo, chochote soma. Kitu cha pili unachoweza kufanya ni kufanya mazoezi. Mazoezi ni muhimu sana kwa ajili ya miili yetu jamani. Fanya mazoezi yoyote yale. Ukiwa ofisini usikae tu asubuhi mpaka jioni. Umepata free time 1 hour, saa nzima lote umekaa tu, umepumzika, umeamua kulala eti kwa kuwa nimepewa tu ni muda wako wa mapumziko. Hapana, fanya mazoezi yoyote. Luka luka, kimbia kimbia, jaribu kunyoosha nyoosha viungo, fanya wengine tunapenda kuita yoga. Hii itasaidia kabisa kuchangamsha akili na kuinua viungo vyako ili kuweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo muda wa mapumziko usilale tu, jaribu kufanya fanya vimazoezi zoezi fulani hivi vya kuchangamsha mwili. Kitu cha tatu cha kufanya ni kujifunza chochote. Jifunze chochote jamani. Sio kila kitu tunajua sisi ya sasa sisi wadada. Watu wengi tunakuwa wavivu sana. Ukipata free time unalala tu, unapiga umbea. No, jifunze chochote. Jaribu kupika pika, jaribu kujua kazi za nyumbani, jaribu kufyeka majani pale, jaribu kujua watu wanafanyaje na kwenye kompyuta, kwenye wakiwa pale kwenye sehemu zao za kompyuta wanafanyaga nini pale. Jaribu kujua huku kazini kwako, jaribu kujua vitengo fulani wanafanyaje kazi. Huwezi jua, unaweza ukajikuta umepata chochote kile kinachoweza kukusaidia baadaye katika maisha yako. Unaweza ukajifunza na watu wanavyotoa huduma ya kwanza, na kesho na kesho kutwa ikatokea tatizo nyumbani ukatoa huduma ya kwanza. So kwa hiyo muda wako wa mapumziko utumie vizuri, jifunze chochote kile unachokiona katika mazingira yako, sio mbaya, jifunze chochote. Kitu cha nne, ongea na watu. Watu wana mengi sana ambayo wameyatunza akilini mwao, wana busara, wana hekima, wana maneno fulani, wana mawazo fulani ambayo yanaweza yakakusaidia katika kupata maendeleo. Kwa hiyo usibweteke tu muda wako wa mapumziko ukaamua kwenda kulala, ukaamua kwenda kukaa mwenyewe kusikiliza tu muziki. Ongea na watu, jaribu kuwaelewa, jaribu kuwadadavua, kuwajua kwamba hawa watu wana nini kichwani mwao, kuna kitu gani wanaweza kunisaidia. Kwa hiyo ukipata muda wako wa mapumziko au free time hiyo, ongea na watu, jaribu kuwajua wana nini na ili kitu gani kinaweza kikakusaidia, kitu gani kinaweza kikakusaidia na ukaspendi vizuri muda wako wa mapumziko. Kitu cha tano, ongea na Mungu. Watu wengi hatupendi sana kusali jamani, ni jambo ambalo katika jamii yetu yani jamani hatupendi kufanya, lakini ni jambo zuri sana. Ongea na Mungu. Mungu yuko mahali popote. Sali, jaribu kufanya ibada yoyote muda wowote, sali sala yoyote, fupi, ndefu, chochote kile. Kusali tu sio kusali sala. Unaweza ukasali sala, unaweza ukaamua kusaidia mtu. Yani ni jambo lolote la kusali, imba nyimbo zote za dini. Yani muda wako wa mapumziko jaribu hata kutenga muda wa kuwa na Mungu wako. Kitu cha sita, tembelea watu. Jamani, usibweteke kwamba nimetoka shule, nimekuja likizo, basi mimi itakuwa ni kulala, ni kuangalia TV na kula basi. Hapana, tembelea watu. Jaribu kuwatembelea watu. Na ukiwa unawatembelea watu pale unakuwa wanakutambua vizuri. Kumbe mtu fulani yuko mahali fulani anafanya kitu fulani. Na wenyewe wanaweza wakapata issue huko mbalimbali wakasema, bwana kuna mwanangu pale katoka shule kamaliza, ana ujuzi kuhusu hiki na hiki, basi nimepata dili na hili, na wewe unakuta umepata dili la kufanya. Kwa hiyo usikae kae tu nyumbani eti kwa sababu ni free time au ni muda wa mapumziko ukaamua tu kukaa basi. No, usikae kae tu, tembelea watu, tembelea mtu yoyote, rafiki, jirani, ndugu, yoyote. Huwezi jua unaweza ukapata kitu fulani huko. Tembelea taasisi mbalimbali, jua wanafanyaje. Yaani tembelea watu jamani. Kitu cha saba, tembelea kurasa za fursa jamani. Mtu unaweka bando, unaweza tu kuangalia umbea, umbea, umbea. Sio jambo baya, yani muda mwingine unafurahisha akili, lakini Jamani, tembelea pia kurasa za fursa. Kuna kurasa mbalimbali ambazo zimeanzishwa siku hizi zinasaidia vijana, zina fursa, zinaelezea mambo mengi. Mfano wa hizo kurasa kuna Niajiri Platform, kuna Sanuka Kidijitali, kuna Sanuka Queens. Yaani ni fursa mbalimbali ambazo zimeelezewa kule katika kurasa zao ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kama kijana wa karne hii ya 21. Kwa hiyo usipate free time ile au muda wako wa mapumziko ukaenda tu kwenye umbea, basi ni umbea ukalala tuka. Yaani no, tembelea pia kurasa zenye fursa. Huwezi jua kule unaweza ukapata nini ambacho kinaweza kukusaidia kesho na kesho kutwa. Unakuta umekaa tu umetulia, mtu anakuambia jamani, ulitembelea sehemu fulani? Ah, ile kurasa bwana, kulikuwa kumetangazwa kazi ambayo mimi najua wewe una ujuzi. Ulitembelea? Hapana, sikutembelea. Na ile kazi watu washachangamkia fursa na wewe umekosa kazi, umekaa tu. Kila siku unalia hakuna kazi, hakuna kazi. Hapana, wengine ni uvivu wetu sisi wenyewe. Kwa hiyo jamani, muda wetu wa mapumziko, free time yoyote, likizo, jamani, tembelea kurasa za fursa, zipo nyingi zinaweza kukusaidia. Lakini pia na wewe pia kama kuna jambo lolote ambalo unahisi kwamba unafanya wakati wa mapumziko na ni jambo zuri na linaleta faida, basi usisite kutuandikia hapo chini comment yako, tutaisoma kipindi kijacho, ili na watu wengine waweze kujua vitu gani vingine wanaweza kufanya muda wa free time au muda wa mapumziko. Usisahau kulike na kushare kwa wingi na usubscribe. Na wapendeni, asante.